Ameua Zack. Like huwezi chukua uhai kama hujapiga mtu ama hujamuua, hakuna hata uchawi ya huko huwezi, is because yeye mwenyewe.
Aya, hebu hata wewe tu explainia mbona mkundu yako mbona ilikuwa naenda expressway? Hata uchungu hapo nasikia.
Ah, ah. Juu nimezoea kutombwa mkundu.
Oh, umezoea. Okay.
Eh, hata babako alinitombaga mkundu, so nimezoea ni expressway tunapita kabisa, tunaenda ile ya kwenda airport.
Yeah, nilienda express. Sasa Nilishangaa.
Eh, usijaribu kushangaa.
Hata kunini kama kusikia usungu wapi sasa.
Sasa nikwambie, kamboro kako venye ni kadogo akaezi hiyo expressway katafanya hivi kaondoke katoke chini.
But Kwa hiyo wewe ndio
Unaona venye uko na kadoti sasa, ukifika kwa mkundu yangu kanatoka juu ni kadogo kama kidole ya mtu.
Ah ah, mwenyewe nilisanga kwani imezoea nasanga because it was chulu chulu.
Imezoea. Sasa imezoea mboro kubwa, ukiweka hiyo yako ndogo inatoka hivi inaanguka.
Umejua niliona mzee ameweka express chulu. Nashangaa what's wrong eh?
Eh, inaingia express na inapenda zile mboro kubwa kubwa, itaki Hata kupaka mafuta, bila mafuta inaingia, lakini itaki mboro ndogo kama yako.
Ama alipaka mafuta.
That is the problem. Iwezi mkundu yangu itaki mboro kadoti kama yako kenye inafanya hivi
Hebu nikuulize, mikundu pia ina wet because vile ilienda smooth kwa mkundu yako nashangaa ina wet Ama ni mafi ilikuwa huko mwenyewe anashangaa vile ilienda extra.
ina wet ina wet kama ina wet eh. Si mavi, ina wet.
Eh?
Ina wet. Lakini sasa mkundu huwezi peana mkundu na kamboro kadogo kama kako, inataka hii
Eh. Aya, unaenda US lini? Eh?
Very soon.
Very soon.
Yes. Kwa my new babe.
Pesa, kwani hakuna dawa ya kuchunga kustop maziwa kwa matiti? Nasikia
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini ukuja hapo kumzana na wewe.
Ni ukweli alikuwa anakunyongesha Sharp girl?
Wewe serve tu.
Eh? Eh?
Ni kweli Malisafi alikuwa anakutaka?
Eh, ambiani ukweli.
Huyu sasa ni nani?
Ita Malisafi ndio maana unanga bibi.
Huyu sasa ni nani? Eh? Huyu ni nani?
Kumbe Malisafi alikuwa anataka udem.
Mutala simjui. Hebu sema na ni tulipatana wapi?
Uko sure unijui?
Hebu sema tulipatana wapi?
Ah, imeanza vile ya Kulu ilianza na nani?
Au uko sure unijui?
Aha.
Sema tulipatana.
Agile Hotel, Mombasa Road.
Mombasa Road.
Eh,
Hata sitaki hata hoteli.
Eh, Mombasa Road.
Nilikuwa na party ama nilikuwa na nini hapo?
Na nilijua tu, si nimeambia ataniruka.
kumbe Malisafi is full of shit.
Wacha
Unaweza tuonyesha mboro
Niliwaambia
unatafuta cloud hapa takataka hii.
ya Malisafi? Sharp girl, unaweza tuonyesha mboro ya Malisafi?
Guys, wacheni address the lesson. And wape boro yangu.
Walai.
Sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Ama chat yangu na wewe takataka hii.
Sawa, sawa. Sahi tu.
We?
Lakini TikTok chai inaanzanga hivyo. Hivyo kisimple tu.
Pia cheka tu, cheka tu.
Takataka hii. Ati uonyeshe mboro. Umemaliza. Umemaliza hivi ndio maana una bibi umekuwa ukitafuta sharp girl. Na sharp girl uko na mambo.
Kiparo ni nyalo. Baby nachako wuoth kodi marera. Iweya gi kore mama. Tapuru, tapuru, tapuru. Tap, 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 tap. Baby nachako wuoth kodi mora. Gima chal nono kiyo. Asika paro kata paro ngenya upenyo. Kumoro nocho sympathy. Aki. Sympathy. Sympathy yenye watu wanataka. Yaani watu wanatafuta masympathy kwa hii app. Jameni. Sympathy atezosika.
Yaani sympathy. Hey! Sympathy iko kwa hii app. Sympathy. Guy. Kuna miaka mingi ikifika mimi siwezi kuwatafuta kaka sympathy. Comment section, comment section, comment section, asante, asanteni comment section, full of shit. Babu kitu betuki kocha ka hii TikTok juice, sympathy. Comment section sasa hii wanaenda na upepo. Comment section nao madwanzi wanaenda na upepo. Eh? Wanaendaga na upepo. Wao comment section nao madwanzi wasikudanganye. Kesho wako kwako, kesho kuna wamekuruka, hata mimi siwataki. Niliwawachia comment section kwa most of them are confused element. So mimi niliwawacha. Ati comment section, thank you so much. Thank you. We, bull of shit, those people watakugeuka kesho. Wachaga hizo bwana. Eh. Wacha to mourn in peace. Wacheni kutafuta sympathy. Wacheni sympathy, guys. Stop taking your friend death as opportunity ya kutafuta sympathy. Wacheni sympathy. Ama comment section hata wakesho watakuruka. Hawa comment section hizi. Kesho wanakuruka. Wacheni attention seeker. Let's mourn our brother in peace and the Almighty, the one who died because of our sin. Let his peace rest in peace. Sawa? Ati comment section. Comment section hao ni madwanzi wote hawa waweza kugeuka kesho wako kwengine, ndio maana mimi siwataki. Ndio maana mimi hata siku moja nikifanya usiseme oh sijui sisi ndio nani, sisi ndio Malisafi, sijui sisi ndio Madiaba. Mimi siwataki hiyo story ya sisi ndio Madiaba. Muweke hapa sisi ndio Madiaba, kesho muniruke. Comment section, comment section, stop sympathy guys. Wacheni ma sympathy. Let us mourn in peace. Kila mtu mourn. Kama ni rafiki, we are tulikuwa closer than you guys. Na mimi nilimkataza asifanye harusi. Yeah, nilikuwa ananisikiza rather than you guys. We have hatuna vile tutafanya. We already lost him. We already lost him. Let us wacha tuzike Zack in peace. Tutafute my is my sympathy stop. Tafuteni wache kutafuta attention na jina ya mtu amepass. Stop taking attention. Wacheni za sympathy. We have no otherwise. Lazima tu accept. Wacha tafuta sympathy. Kama mtu alikuwa close na Saku, ni mtu alikuwa anataka alikuwa anasikia kwa hii app ni mimi. Ni mimi. Kuna hii wimbo inasemaga mama nambia msimu mtu mzima na mimi nitegemea, najaribu kunyamaka eli moyo hahitaji. Wachezi wanasema simba ukiguruma watu wanakusikia. Najaribu kunyamaza eni moyo wahitaji. Moyo unapenda kusima simba ukiguruma, wacha nyachani segaki. Wacheni kae kimya kimya, wacheni kae kimya kimya. Mama naniambia na mimi ndio mtu mzima na wenda nitegemea. Hiyo wimbo inasema aje? Mimi na mama nakwambia zimu mtu mzima. Guys, mimi wacha nikwambie mimi mtu mzima. Yeah, mimi ni mtu mzima and I'm born to be a leader. Yeah. Mimi ni mtu mzima, wacheni kutafuta sympathy na kifo za watu. Please, family is mourning, wacheni sympathy. Stop attention seek na kifo za watu please. Wacheni tusindikize our brother Zakapela in peace without drama, without attention, without sympathy. Yeah, wacheni kutafuta sympathy. Comment section, comment section, left, comment section. Those guys can ruka you within a minute. So you think you have people? You have who? Hey. So ni hayo tu kwa sasa. Wacha nikwambie mwizi hata kama hajapitia mahali na kitu imepotea itasemekana ni yeye. So hiyo tumezoea. Si ati ulifanya. Mwizi ukisa, kama we ni mwizi watu wamejua. Na kitu kipotea kwa village yetu. Wewe tunasema we ndio mwizi.
So wacheni take attention seeker. Attention mtu afaa wache sympathy, wacheni hiyo sympathy card. Let us stop play sympathy card. Let us sindikiza, we have to accept. Let us accept our brother is already gone. Umeona? Mimi nilikuwa close of that guy and mimi sijalipuka because I respect him. Sitaki kulipuka. Even the day aliambia nani aniite, aliniandikia message, kuja uniokolee kwa hii shida iko hapa kwa hii app. So guys, tafadhalini wacheni kutake sympathy card. Tuwache kuplay sympathy card. They will know where we go with sympathy card. Let us tusindikize our brother, our gifter, our supporter, my director in peace, aende apumzike. Wacheni kuplay sympathy card. Kama ni mtu alikuwa anasikiza ka hii app ni mimi. Na sijakuja hapa kuplay sympathy card. Wacheni sympathy card. Be real. Kweni real person. Wacheni sympathy card please. Aya. Nimetoka hiyo story. My client sent me. Kuna nguruwe, sijui nguruwe, sijui watchdog. Ana mention left right center. My client amesema uliisha, you are looking for attention. Na amesema hata kupea. My client amesema nguruwe ama watchdog. Wacha niandike statement yake amesema. Amesema amenipigia akaniambia, lawyer, kuna watchdog anani mention hapo, umwambie kama amliisha Mr. Pay attention. Nikamwambia client yangu hiyo watchdog hata mimi nimesikia. Watchdog, my client will not give you attention. We piga kelele, piga kelele, piga kelele. I know you are trying to come back on TikTok. So piga kelele, piga kelele, piga kelele. Ukipenda ujitie kitanzi. Yeah, so we piga kelele tu. Piga kelele watchdog, watchdog zingine hapo nasikia wana mention nini. So anasema sijui bla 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 bla. So how are you guys? How is everything? Yesterday I was mourning my brother, but we have to accept. Nini yetendeka apart from hii issue ya my brother Zack? Ni nini tena yenye iko? Ni nini tena inaendelea? Let us leave story ya Zack aende apumzike, tusiweke content na story ya my brother Zack. Tusitafute sympathy na story ya my brother Zack, wacha aende apumzike, wacha tuta support where we can, tuende Zack apumzike. Ati umeshikwa. Guys, hii kushikwa nashikwaga daily. Mi leo nilishinda town. Nasikia watu na record vile nimeshikwa. Nilishikwa na nani? Nilishikwa na nani? Why the flag is down? Yeah, for the respect of my friend. All my flag is down for the respect of my flag za Kapela. Mpaka siku atazikwa ndio zitakuwa juu. Asanteni. Yeah. So guys, hebu niambie ama niite Omondi tupige chai ombea. Wacha niite Omondi. Mama naambia ni mtu mzima na wewe ndio nakutegemea. Mama naambia nizimu ni mtu mzima na wewe ndio nakutegemea. Wacheni kae kimya. Kimya, Sandra wisi njaraza. Mwambie Omondi namwita. Mama naambia ni mzima ni mtu mzima na wewe ndio nakutegemea. Natafuta nini? Natafuta nani? Ah, Chomwani Nyambe.
Eh, nyambia.
Mambo?
Poa sana, nichomoleni kunyambie.
Eh?
Nichomoleni kunyambie.
Inaitwa what? Uhuru Highway Express. Karibu.
Hebu nione makende yako ni makubwa. Mboro iko aje? Mrs. Kadot.
Wajana mboro.
Kadot. Nichomoleni kunyambie.
Mambo.
Usitake ni short na niko job. Yaani usitake.
Lakini pesa, wacheni vitu. Nilikuwa na kwa live mchana, wacheni uongo bwana. Umejua? Wacheni kuharibia Nyakwar jina for nothing. For sure, mwache kumharibia. Nyakwar tupata nangi tunatusiana kila siku lakini mwache kumharibia jina.
Amani.
Siku ya mtu ikifika imefika, hata ufanye nini?
Hiyo nayo najua sasa niko very sure Nyakwar hajamuua. Hakuna mtu
Ya, mwache kumharibia jina please.
Wacha nikwambie, Mrs. Kashot.
Ah.
Ni tu hiyo clip yenye ilikuwa inasema kuna mahali nilikuwa nimewekwa kwa kona siwezi jitoa, unaona?
Ah.
Nilikuwa nimefin like sijui kama umesikia hiyo clip. Hakuna mtu anaweza kuua mtu. Hata niko very sure si Nyakwar ameua Zack. Like huwezi chukua uhai kama hujapiga mtu ama hujamuua, hakuna hata uchawi hauko. Huwezi is because yeye mwenyewe
Ah, hebu hata wewe tu explainia mbona mkundu yako mbona ilikuwa naenda expressway? Hata uchungu hapo nasikia.
Juu nimezoea kutomboa mkundu.
Oh, umezoea. Okay.
Hata babako alinitombaga mkundu. So nimezoea ni expressway. Tunapita kabisa tunaenda ile ya kwenda airport.
Ya, nilienda express. Sasa nilishangaa. Hata kunini kama kusikia usungu wapi sasa.
Usijaribu kushangaa. Sasa nikwambie kamboro kako venye ni kadogo akaezi hiyo expressway katafanya hivi kaondoke katoke chini.
But Kwa hiyo wewe ndio
Unaona venye uko na kadoti. Sasa ukifika kwa mkundu yangu kanatoka. Juu ni kadogo kama kidole ya mtu.
Mmoja nilisanga kwani imezoea nasanga because it was chulu chulu.
Imezoea. Sasa imezoea mboro kubwa. Ukiweka hiyo yako ndogo inatoka hivi. Inaanguka.
Umejua niliona mzee ameweka express chulu. Nashangaa what's wrong? Eh? Eh?
Inaingia express. Na inapenda zile mboro kubwa kubwa.
Eh. Ama alipaka mafuta.
Itaki hata kupaka mafuta, bila mafuta inaingia, lakini itaki mboro ndogo kama yako. That is the problem.
Eh.
Iwezi mkundu yangu itaki mboro kadoti kama yako.
Eh.
Kenye inafanya hivi ina
Hebu nikuulize, mikundu pia ina wet because vile ilienda smooth kwa mkundu yako nashangaa eh?
wet ina wet kama kuma. Ina wet kama kuma.
Ina wet ama ni mafi ilikuwa huko mmoja anashangaa vile ilienda express.
Hapana, si mavi. Ina wet.
Eh?
Ina wet. Lakini sasa mkundu huwezi peana mkundu na kamboro kadogo kama kako, inataka hii.
Eh. Eh. Aya, unaenda US lini? Eh?
Very soon.
Very soon.
Yes. Kwa my new babe.
Pesa, kwani hakuna dawa ya kuchunga kustop maziwa kwa matiti? Nasikia matiti yako ilikuwa inatoa maziwa.
Na alikunywa hiyo maziwa. Alimeza.
Alikuwa anakunywa, si alisema alikuwa anatema.
Kutema nayo kutema, hata mimi nilishtuka. It was a bit nasty but alikunywa hiyo maziwa. Hata mimi nilishtuka baadaye alimeza hiyo maziwa.
Lakini uko na nguvu wewe.
Nguvu nayo.
Bado uko TikTok. Ningekuwa mtu mwingine angedeactivate account.
Hapana, mimi naweza toka TikTok.
Ah, lakini mimi hata wacha kwambie Pace, mimi hata kuchiu hata mimi kitu ilinisangaa leave alone history ya sijui matiti yako ilikuwa natoa nini.
Acha nikwambie
Mimi ile video vile mboro iliingia kwa mkundu yako ninashangaa kai.
Usishangae.
Yaani hata uchungu. Eh?
Mimi napenda mboro, napenda mboro. Kupata mboro zingine kubwa kubwa ni direct. Sipendi mboro ndogo ndogo kama zako.
Kwa mkundu.
Kwa mapua. Uko na mapua?
Eh?
Au uko na mboro ikiingizwa kwa mapua?
Mpaka nikashangaa kwani Big Daddy alilipa ile kadi ya expressway. Ile kadi ile inaitwa ETR.
Hapana.
Electronic what?
Wachana na hiyo electro. Utaona mpaka nikiingizwa kwa mapua, utaona zote.
Eh? Eh? Sama poa sijaona, mimi naongelea kwani Big Daddy akona ETR ya mboro ya express yako inaenda brrrr, hata kukwama.
Wewe hujawekwa unatombangwa mkundu. Hebu tuone venye unaekangwa kwa mkundu mboro.
Eh?
Si wewe ni soga.
Lakini kitu inanipenda umejua kuseti. Uliseti poa.
Ehe. Sasa ubaya siwezi nikakusetia juu hauna mboro.
Na nikuulize Pace, Pace leo we having fun tuongee tu. Pace, unaendaka church?
I mean, sijawahi ona kanisa. Nilienda kanisa once, I'm a Catholic, but nilipata ni wazee. So nikaenda
Umwenye anashangaa vile ulipiga magoti ukinyonya mboro. Nashangaa Hata Mungu hawezi pigia magoti hivyo. Straight.
Mboro iabudiwe. Lakini wacha nikwambie Malisafi, hiyo picha inakaa ni kama nipiga magoti, basi sijapiga magoti. I think nimekaa kwa sofa. I'm not sure but I don't know. Ilikuwa nipiga magoti.
Ya, ulipiga magoti. Uko ile za wacha nikuonyeshe. Ulipiga magoti, let me show you. Ulikaa hivi PS, ukapiga magoti, uko zile za na umefunga macho.
Imagine mboro inapigiwa magoti. Hata si Mungu anapiga magoti.
Alafu so umeja the feeling nilisangaa which kind of feeling Big Daddy alikuwa anasikia, alafu nasikia ulitoa meno. So ile na ngozi. That kind of feeling I feel hata mimi ni feel. Haki mtu anakunyonya na ile ngozi.
Wacha nikwambie Malisafi.
Sasa umekaa mtoto mdogo. That was a good feeling.
Wacha nikwambie Malisafi, meno ni vitu za uongo. Mimi meno zangu hata by the way sina, like these are things tu watu wanakutukana nazo. But what I know is napenda kunyonya mboro. Mboro naweza kunyonya. Lakini sasa unajua yako ni ndogo, nikiweka kwa mdomo itatoka. That is the problem. Yeah, napenda kunyonya mboro kubwa kubwa yenye nikiweka kwa mdomo inafika mpaka hapa hivi na choke, nataka kutapika. Imagine nikinyonya mboro yako kidole kama hii.
So hebu nikuulize Pes.
Ngoja kidogo before niulize, ngoja imagine nanyonya mboro yako, ona imeshaisha.
Ah, hiyo imeisha, yangu nayo imeisha hivyo. So nakuuliza,
Mboro imeisha kwa mdomo. Hata sijaweka, nataka yenye nanyonya natapika.
ulinyonya kwa mbele alafu mlipendua aje kwa mkundu? How was it?
Si it was sweet.
See that's a lot of work. Unanyonya nini na nini iko mbele alafu napenduka mkundu.
Hujawahi experience juu hauna unajua hujawahi experience utamu juu mboro hauna.
Alafu express. Eh?
Ile utamu iko pale, unapiga haleluya, hata uwezi lala, hata uwezi kuheal, una heal after 5 years. Yes.
Lakini kitu nimekurequest nini hata wachana hizo story ya boro wala nini please.
Si wewe ndio mboro.
Mimi Zakapela alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa ananisikiza na I think siku ya mtu ikifika imefika. Wacheni kuharibia Nyakwar jina. Yeah, hizo record maybe it was about the content but siku zake ilifika. Hata mimi jana nilifungua live kusema I was not disagree with those things. So mi nataka kusema please, please tuache tushike nani. Hata mimi nitakuhitaji kwa mchango ya pesa. Wacha nikwambie, nitahitaji wewe, nitahitaji Trisa. By the way, I want to request our brothers and sisters from Trisa Kali, nimekuona MC Chris Kerubi, Anabenta, because kusafirisha maiti from USA is not easy. So guys, kama if we call
Lakini Malisafi, nyinyi mko pale Kenya, mtaenda kama road trip, mkapige picha zile nyumba zao zinaanguka, mcheke kwa TikTok. Hiyo ndio kazi.
Umejua, wacha nikwambie PS, mimi ni mtu nitakuwa huku hata before, hata one week before Saka play because sisi ni kama mimi ni kama Zack, you know tulikuwa Zack was our director on Luo Influencers Association.
Yeah.
So tutakuwa huko as soon as possible. So pia nakuomba PS,
Nitakuja.
mimi nakuomba mkuje tu please, kama vile tulifanyia Baba Mona, vile tulifanyia Chira, ndio mamwili ya Zack isikae sana huko juu. Yeah, ifanye faster, at least tumzike faster.
Nimesikia watu washaanza kuchanga. Na mbona familia watu washaanza kuchanga, familia imetokezea ama bado?
Eh? Si leo tulikuwa na nini, familia ilitokea walisema watatupea direction tomorrow.
Solo, sijui Dr. Solo ama kuna familia ingine.
Yeah, Dr. Solos is a brother to nani?
Watu watachanga nani it was a
So ndio nasema mtukuje once vile tunakujanga tuweke mimi I expect to kuona Pes wewe, kuona Nyakwar, kuona Collins, kuona Dana Rose, kuona Githaiga, tukae kama team TikTok, tusiwache milia zake kae sana because of money. So let us come together, tutapewa direction tomorrow. Let us come together and
Wacha nipatie watu wa TikTok nini watu wenye mko majuu guys, kuna insurance unaweza lipa hata ni €10 ama $10 every month. Every month, imagine saizi umeingia Ulaya, every month unalipa. Ukikufa hata hakuna mtu anachanga, unasafirishwa hiyo pesa, unasafirishwa kama unataka
Let us not go there. Kuna insurance umeweza kuwa na hizi kunini.
hapana, wacha nikwambie, wacha nimesema hii ni ya next, hii ni ya next, mimi nitachanga.
Ne, where Pace? No, Pace, you are not in a US. Tuko Germany, please. Tafadhali.
Hii ni ya next for the people who are coming to Europe ama mwenye ana insurance. Hii ni advice, hii si mambo ya nani. Mimi nitachangia za kapela.
Nitachanga.
Ah, ah, no, nani mimi sita entertain that. Sorry for that, please. Tusilete siasa tafadhali.
Ah, wewe na wewe uelewi, unakachingia haraka nakwambia hii ni
No, what that pace muongee hiyo story after burial tafadhali. Please.
Sawa. Ni penye
Yeah, tuongelee after burial.
I'm just saying like for the people wenye wanaishi hapa, si kitu unafaa kukachi.
Tuseme
Hata siongei about Zakapela. Zakapela tutamchangia. He was a giver. That guy was a giver. Mimi hajanipatia anything but he was a giver. Malisafi wewe uelewi. I'm just saying.
Mkunu kama flash ya choo takataka. Guys, tusache kunini, mimi I don't like that. Spendi, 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 spendi for sure. I don't want it. I don't want it. I don't want it.
Ibwega.
I don't want it. Kawira!
Hi baby boy.
Hi baby girl. We, ulipost picha nyingine karibu niharibie nini?
Ulikuwa unakaa vizuri.
Wewe, unatafuta nini?
Niko nataka kukuwekea hapo.
Ha?
Na vile unakaa vizuri.
Hapo. Si mimi niko I'm tall, dark and handsome, si ndio?
Mm.
Aha. Kawira, siku hizi umekwanga msafi.
Malisafi, kwani unanipaka? Kwani umenikrashia?
Nikukarashie wapi? Nikupeleke wapi?
Uko aje? Tulikuwa na Anando ameenda. Tumepiga moshene. Oh!
Na kucheza mboka.
Eh, unasema?
Tulikuwa na moshene. Hi Pesh. Hey, kuna watu hata sisiona for
Alafu pia nilikuwa nataka kuambia, si uandikiwe will mapema.
Nani?
Nani, mimi ama Pesh?
Bwana ya pesa, muandikie will mapema.
Bwana yangu.
Hata Kawira nilikuwa tunaongea na Kawira andikiwe will mapema.
Toa hiyo mate please. Tena hiyo mate nani is the father of my kids. Please toa hiyo mate.
Oh, sawa. Hapana, sijasema kwa ubaya. Umejua it's good.
Malisafi, unajua bwanangu hata hajafika 50 years. Do you know that? Hajafika 50. The people wenye wanajua Baba Kemela ni I swear, uliza watu wa Facebook.
Hajafika?
Baba Kemela hajafika 50 years.
Ah.
Yeah. You just talk vitu hujui.
Ah.
Tema hiyo mate please because he's the best dad.
Si JB ndiye alituambia hivyo.
Tema hiyo mate is the best dad to my kids please. Is the best father.
Ya J pole pole pesa, lakini JB ndiye alituambia hivyo.
Kai hata Mungu amwekee tu ani watoto wake awaone wakikua. He's the best dad.
Na JB ndiye aliniambia hivyo.
Na huyo please.
Pole. Eh?
Yeah.
Mm.
Watu wa Facebook wanajua bwanangu hata hajafika, Baba Kemela hajafika hata 50 years. He's a very young man.
Ah. Na mbona akudinyi unaenda kudinywa na Big Daddy Mkundu?
To me sipendi wazungu.
At 50 years unafaa kwenda kudinya.
Ako na mboro but mi sipendi wazungu Malisafi. Mi sipendi wazungu.
Na yeye ndiye alikubikira mkundu ama?
Ati?
Ni yeye ndiye alikubikira mkundu kwa mkundu yako is very expressway.
Ati akanipik. Ajani ni dini hata mkundu Baba Kemela ni.
Na ulijuaje kupidinywa mkundu pesa? Ulijua wapi?
Nilipea nani? It was the first time. Nilipea Bigi.
Sasa uliraruka.
Hapana, vile ilikuwa inaingia, vile ilikuwa inaingia haikuwa the first time. Hata umeja the first time lazima ustuke, unaelewa?
Kwani story ilikuwa real ama ni uongo?
Mm.
Malisafi, hii story ya Pesh ilikuwa uongo ama ni ukweli?
Yeah, the first time hata hakustuka.
Hatukurekodi video. Sasa hatukurekodi video nikistuka.
Oh, kwani umejua first time lazima usikie chungu.
Yeah. Sasa hiyo first time hatukurekodi hiyo video nikistuka. Kama unataka kila kitu mpaka nikistuka nikiingizwa nistuke. Hatukurekodi nikistuka.
So unasema Big Daddy alikubikira mkundu?
Eh, alinipiki na mkundu.
Eh. Na niliona uko very polite, hata uko unasikia kuchungu, ni kama
Expressway. Lakini sasa mboro yako iwezi ingia pale. Itaondoka, itaanguka. Ya, unaona sasa tuseme hii ni mboro yako.
Ya yangu ya yangu nayo
Ngoja nikuonyeshe. Hii ni mboro ya Malisafi na huu ni mkundu. Ngoja, mboro yako na mkundu. Sasa ukiweka hivi.
pesa mi niko na mboro ujuangi tu.
Ya, ona mboro yako imeanguka. Juu hakuna kitu kwa mkundu yangu. Next.
Eh? Aya, Kawira.
Mi nauliza historia ya Pesh na Big Daddy ya nini ni ukweli ama inakuanga uongo?
Kwani hukuona video akidinywa mkundu, mkundu yake bila expressway,
Sikuona, I swear sikuona.
Tumie.
Big Daddy kama amelipa CTR, sijui ile ya nini, ile ya kulipa ya expressway. Big Daddy hata Big Daddy hata kukwama kwa baria, alienda express.
Simtumie. Situmie Kawira hiyo video aone.
Eh?
Simtumie.
Hapana, mi sitaki kuona.
Kawira hauna.
Sitaki na sina, sitaki kuona, sitaki.
Eh. Unaitwa na Omondi. Mwambie Omondi ani request.
Omondi kwanza ameniblock.
Amekublock kwa nini?
Nilimwambia aligongewa na
Nakuja sasa Jennifer kam, eh?
Niliambia Jennifer alikuja hapa atanitukana. Niliambia Omondi lakini hakuna umbwa naogopa. Ni venye sitaki kushout juu niko job, sitaki kushout. Wakianza kushout natoka juu, sitaki kushout hapo.
Una uko job, unafanya nini hapo?
Sinauza kuma.
Sasa siuze mkundu at least ilikuwa ni express than.
Nauza zote, nauza shimo zote, nauza mkundu, nauza mapua, nauza masikio, nauza madomo, nauza kila kitu, nauza kila shimo.
Ah. Eh, lakini pesa.
Ni venye siwezi kukuuzia juu hauna mboro.
Pesa ukifungua kamera wao unalia.
Gai! Mali safi, unless ukuje uniue. Mali safi mimi sijui nizaliwaje kwetu na mimi ndio sisikii. Mimi kwetu sisikii.
Ah.
Mimi niko hivyo. Hmm? Eh bwana mali safi, hii ni mkundu ya Pesh, hii ni mboro yako. Imeanguka mboro yako.
Ah.
Juu hakuna mboro ni kadoti. Mboro imetoka imeanguka. Sitaki mboro kama zako, mboro matumbo. Sitaki, nataka mboro big dick.
Ah. Big, wacha nikwambie niko na dick nikikuwekelea. Mmoja hiyo pusi tu watu wanaendelea wekelea. Mimi niko na dick nikikuwekelea.
Mboro matumbo. Simama, simama saizi. Simama.
Bora nisimamie, nikusimamie wewe, mtaninywa mkundu takataka hii.
Ni kadot, kadot. Mboro yako huwezi eka hata mtu nini mimba.
Ah.
Ya wewe.
Ah, uko job.
Nimekwambia nauza mkundu na macho na masikio na mapua yote.
Ah. Sikuja Kenya basi nijaribu expressway yako.
Nimekwambia expressway hii ni mboro yako na hii ni mkundu ya Pesh. Mboro ni hiyo umeweka. Mboro imeanguka. Juu hakuna ni kadot.
Au kusikia uchungu Pesh?
Expressway.
Walai Kawira alikuwa na ride ku ride.
Hata ya bwanako. Bwana
Imagine ameinama ana ride mku, anasungusha.
yule una date, yule una date ako na mboro.
Guys, mwenye ako naye nitumie WhatsApp nione kama ni ukweli.
Huyu mwanaume Kawira, yule mwanaume wako una date mrefu ako na mboro.
Eh, ni ukweli.
Ako na mboro kubwa.
Pale pesa leo tuone masikio yako.
Masikio yangu utaona ukitaka kumwaga.
Wakati ulikuwa unadinywa lakini niliona masikio.
Sasa Bigi alinimwagia kwa masikio, mwambie akutumie video.
Ah, hebu acha nipigie Bigi.
Yes. Wakati unataka kumwaga ndio unaona masikio unamwaga.
Hebu acha nipigie Bigi.
Hata ukitaka unaleta babako, wakati anataka kumwaga na muonyesha masikio anamwaga.
Hebu acha nimpigie.
Alafu pia nataka kupigia bibi yako nimuulize kama yule mtoto ni wa kwako. Wacha nipigie bibi yako nimuulize kama tutafanya DNA. Juu bibi yako alitombwa nje akashika mimba. Nakwambia utapigia wewe ndio utadrop.
Wacha nipigie Bigi moja kidogo tu.
Halo? Ile mimba tunasikia mali safi, hii mimba ni ya nani by the way? Juu anashindanga hapa TikTok kwa podium.
Bigi pokea simu.
Eh? Nakuuliza, oh ni ya mama ni ya baba mwingine. So ulitombwa nje ukawekwa mimba na ako hapa anapiga kelele. So haezi eka mtu mimba. Ni kadot, hana mboro na mwanaume mkubwa ana mwenye hana mboro.
Ah, Big Daddy pokea simu. Ama nimrekodie voice note.
Oh, kwa hivyo mimba si yake. Mimba si yake. Okay, kasia
Big Daddy apokei simu guys. Apokei.
hata wewe mwenye ako kwa nyumba hata mimba si yako na tu tuliwaambia uchi.
Aya, ngoja. Ngoja nitumie voice record. Hi Big Daddy, mambo? Wakati kuna tomba pesa. Uliona masikio, si nitumie kama kuna ulitoa masikio unione at least kwa sababu sijaona masikio yake. Tafadhali. Ngoja imeenda. Wakati kuna tomba pesa.
Ngoja usikie.
Uliona masikio, si nitumie kama kuna ulitoa masikio unione at least kwa sababu sijaona masikio yake.
Ngoja kidogo na mimi kidogo.
Oh, imeenda.
Tafadhali. Hi Big Daddy, mambo? Wakati kuna tomba pesa. Uliona masikio, si nitumie
Umeona?
Hebu hai bibi ya mali safi, hai bibi ya mali safi na kuuliza ile mimba uliwekwa na kadot na kuuliza hiyo mimba unaweza tufungulia ukuja tuone kama tufanye DNA kwa sababu nasikia hezi eka mtu mimba please.
kama kuna ulitoa masikio unione at least kwa sababu sijaona masikio yake. Tafadhali.
Eh?
Ah, mimi uzuri mimi yako ni zako. Mimi sasa tumia Big Daddy nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.